Sasa miaka hii 49 amesema hapa Mneki, vijana mko wengi hapa na mwenyekiti wa umoja wa vijana yuko hapa, nimemwona ndugu yangu Ramadhan Omar. Lazima tuwafundishe historia ya chama chetu, vijana wetu wajue historia ya chama chao. Wakijua msingi wa kuwepo Chama cha Mapinduzi, wakitembea watatembea na maono mazuri mno, lakini wasipojua bado kutakuwa kuna kitu tunawanyima. Lazima wajue kwa nini TANU na ASP iliungana, kulikuwa na malengo gani, wafahamu kwa nini kuna Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, chama hichi ndio chama cha wanyonge. We angalia vijiji vyote Tanzania, kila pahala unapokwenda, kila kata utakuta kuna mradi. Kama hakuna shule, utakuta zahanati, utakuta barabara, utakuta mradi wa maji na miradi mingine mbalimbali. Ni kwa sababu ya kujali maslahi ya wananchi wetu wa Tanzania. Rais wetu huyu Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa chama chetu amefanya mambo mengi makubwa na mazuri. Tuna kila sababu ya kumwenzi na kumtunza ili akaweza kutufanyia mambo makubwa zaidi. Ndugu zangu Wanatanga, Daktari Samia Suluhu Hassan katika kipindi chake cha miaka 5 amefanya mambo makubwa mazito sana, na ahadi yake katika miaka 5 hii ameahidi mambo mengi. Nami niwaambie, tumpe mashirikiano aweze kuyatekeleza yale yote ambayo ameahidi. Chama chetu hichi ndio kinadumisha muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar. Nataka niwaambie, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Hussein Mwinyi tumenunua boti mbili mpya. Tunatengeneza wenyewe, zinatengenezeshwa wenyewe na ziko kwenye hatua kubwa. Nadhani mpaka ikifika mwezi wa 6 ama wa 7 zitakuwa zile boti zimekamilika, mpya kabisa za kisasa, na kila boti inabeba abiria 650, mpya kabisa, sio ya kununua, ilishatumika, tunatengeneza wenyewe. Nikisema hivyo sio kwamba inatengenezwa Zanzibar, hapana, tunatengeneza nje, lakini tumetengeneza mpya kabisa, sio ya kununua mtumba iliyoshatumika. Kila moja ina uwezo wa kubeba abiria 650. Tutaimarisha usafiri baina ya Tanga, Pemba, Unguja na Dar es Salaam. Ikiwezekana kuwe na usafiri wa kila siku. Lakini pia tunaangalia na soko jingine la Mombasa. Tuwe tunaanzia Mombasa mpaka Dar es Salaam siku moja. Kwa hiyo ndugu zangu, tuna kila sababu ya kushikamana, kuwa wamoja, kushirikiana. Na chama hichi ni chama cha wote. Wewe ukija kwenye CCM hakuna shida, utafurahi. Hata kama umechoka choka huko kwenye vyama vingine, wewe njoo zako tu CCM, utarudi ujana. Kwa nini? Kwa sababu hapa ni pahala penye furaha. Maana ukikaa vyama vingine utashindwa kwenye uchaguzi. Ukishindwa roho itasuta kidogo, si ndio? Unapunguza ile haiba yako, unaonekana umechoka, kumbe tu una stress za kushindwa. Na ukikaa chama chengine kushindwa lazima. Njoo CCM ufaidike na maono ya Chama cha Mapinduzi kwa maslahi ya nchi yetu.